Mmekula kwanza nyinyi? Yeye atakunywa maji, ataangalia mmekula, mkishakula ndio atafutari.
Lakini Mwijaku,
Wewe kwenye nyumba yako inafuturisha, ukiweka chakula pale ukisema tu Allahu Akbar, nani anakimbia iftari wa kwanza?
uone Harmonize
Ngoja kwanza tujibu, nani anakimbia iftari? Basi. Basi.
Mwijaku, lakini pia msanii wako Harmonize mara nyingi tunamuona anajisnap na anaweka Insta story, mara anavuta kama vidude fulani hivi, sio ni vidude gani vile. Huoni kwamba yule ni mtoto wa Kiislamu? Lakini pia Diamond Platnumz ni mtoto wa Kiislamu, amefutulisha jambo jema. Zile snap za Harmonize kwenye mitandao ya kijamii unahisi ni jambo zuri pia kwa msanii wako?
Kila mtu ni mchunga na kila mchunga ataulizwa alichochunga. Kila mtu ni mchunga na kila mchunga ataulizwa alichochunga. Nimeshawahi kumwambia mwezi wa Ramadhani kuna vitu viache, kuna vitu vifanye. Nimeshauri, nimetoa swali, yule miaka 18, zaidi ya miaka 18, ana haki afanye, ana haki asifanye. Siwezi kumuingilia mimi. Ila mimi kama rafiki yake, mtu wake karibu, nilishamwambia mwezi wa Ramadhani, tena nilimwambia njoo tufuturu, tukae, tufanye ibada kipindi. Kwa hiyo kuna vitu vingine dunia huwezi kusema ni mwingine, wewe bwana usitoke nje. Sheikh, nchi na katiba na sheria, nchi ya uongozi na imani za dini, sheikh. Hii nchi na katiba na sheria. Sasa leo nikwambie, kwa nini umetoka mwenye kiduku? Kwa nini umetoka mwenye kiduku kipindi mwezi wa Ramadhani? Kwa nini uvai kofia? Ujistiri, umevaa kaptula kwa nini? Siwezi kuingilia hivyo, ila nitakukumbusha kila mtu ni mchunga na kila mchunga atauliza alichochunga. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema sumu taswih, fungeni mtakuwa na afya. Hiyo ni hadithi ya Mtume Muhammad. Lakini Mwenyezi Mungu anasema inna ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaikum siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum. Mwenyezi Mungu katika Qur'an amesema tumefaradhishiwa kufunga kama walizofaradhishiwa watu waliofunga kabla yetu sisi. Kwa hiyo kama hizo zote aya zimesemwa na zinasomwa, mimi ni nani? Alafu funga ya mtu ni siri ya mtu, Sheikh. Kuna mtu anaweza kapa kababuka midomo ukajua kafunga, kumbe ni kobe hatari. Huyo unayemwona ameshika masigara pengine ana fadhila kubwa anazifanya ambazo hatuzioni. Huyo unayemwona anasema anavuta sigara kuta anajionyesha mwili wake, pengine ana fadhila kubwa anazifanya. Wewe mimi naye tunajua pengine Harmonize ana vidonda vya tumbo. Tunajua. Pengine anafuturisha watu kila siku, maana ukiwa unaumwa vidonda vya tumbo kama ufungi unatakiwa ufuturishe watu. Pengine anafuturisha kibaba kila siku, tutajuaje? Kwa hiyo kuna vitu hatuviwezi kuviingilia kwa sababu imani ya mtu atakuwa hahuna ucha Mungu wa mtu humo ndani ya moyo wake, hatuwezi kujua. Mimi mwenyewe hapa mmeniona na makazi yangu, pengine sijafunga. Shehe, funga ya mtu anajua yeye na Allah. Siwezi mimi kusema Harmonize afungi, wala sitaki kuchuma dhambi. Mimi najua ni Muislamu, najua anafunga na nimemwambia tutaikula Idi pamoja.
Sawa, waga na kudisappoint labda baadhi ya vitu.
Hamna anachonidisappoint. Ni msanii mkubwa, hawezi kunidisappoint kitu kwa sababu anajua what is right, what is wrong. Anajua hiki kinatakiwa nifanye, hiki kinatakiwa nisifanye. Anajua. Kwa hiyo sioni hamna anachonidisappoint.
Kwa mfano labda kumuona anavyovuta sigara hivi na Ramadhani mchana, wewe unajifeel vipi ukiwa kama mtu?
Sijawahi kumwona mchana. Nyinyi mnaziona clip zile. Inakuwa kiki vipi pale ni mchana? Pengine yuko chumbani kawasha taa.
Kuposti tu kwanza.
Kuposti kwa sababu ukurasa wa Instagram, Facebook unahusiana vipi na dini?
Wewe unaweza ukaposti unakula mchana na Ramadhani.
Wapi?
Mchana.
Kama nimekula usiku nimeposti status imekaa.
Wewe nijibu swali. Unaweza ukaposti.
Inategemea na mapenzi ya kitu gani napenda. Mbona mimi namposti mke wangu?
Mke ni kitu kingine.
Ni mke yeye hawezi kuposti mwanamke kwa sababu hana. Kwa umeona? Yaani naposti kitu kutokana na mazingira niliyokuwepo.
Kwa Harmonize hajawahi kukudisappoint.
Hajawahi kunidisappoint. Hajawahi kunidisappoint. Ni kijana mnyenyekevu, ananisikiza, nikimpigia simu anapokea kwa wakati. Na hata kama akupokea akikuta miss call atakupigia. DC vipi? Kuna moja mbili tatu nne. Juzi nimwambia njoo tufuturu, akamwambia bwana Mwijaku leo nimepata sehemu na sehemu nakwenda sitafuturu.
Okay.
Simple and clear.
Sawa. Ndio. Tulikuona siku ya msiba of course wa Rest in Peace Mangazoro, ulikuwa na Kajala, unajaribu kumshauri arudi kwa Harmonize na nini.
Sio arudi, waweke wazi.
Sawa.
Swala la kurudi zamani lishamalizika hilo. Sema tunaomba waweke wazi. Sema tuombe sasa hivi familia ziweke wazi, familia zote mbili. Hilo ndio la kuongea. Yaani tuseme mimi pale nilikuwa napambana na Kajala, familia ziweke wazi. Zote familia mbili zikae pamoja, ziweke wazi, wapange lini siku ya harusi.
Okay, kwa hiyo washamalizana. Kwa nini Harmonize anaandika mitandaoni?
Unauliza taarab Pemba. Lazima andike, si mtu mpenzi wake. Mimi mbona kila siku namposti mke wangu, utauliza kwa nini kila siku namposti?
Kuandika ukiwa na mtu wako tayari na kuandika kama unaomba msamaha.
Mimi kila siku namsifia mke wangu mzuri. Si niko naye bila tosha.
Anaandika ngoja kwanza basi.
Ukiwa upo na mwenzio, ukiwa ulimkosea, kila siku muonyeshe kama unamwomba msamaha.
Yani anamaanisha hajarudiana naye bado.
Sawa, wewe unaona hivyo, mimi ndo ninakwambia sasa kama utakufuata maandiko. Mimi ndo ninakwambia. Hapo nikwambia saa ngapi anaingia? Au nikwambia saa ngapi wanaendaga?
Wewe wapi?
Vipi bwana? Mpaka tulimsimamisha usitupikie iftari sasa hivi kwa sababu mwezi wa Ramadhani. Baada ya mwezi wa Ramadhani pilau ya Eid atatupikia nani?
Mama Paula.
Kwa hiyo nani hapo ndoa unahitaji ni iwe ya namna gani? Maana Kajala ni Mkristo yule.
Ndoa sasa siwezi kuingilia familia. Yaani katika kitu ambacho sitakiwi ni hicho. Wale watu wazima watapanga. Mungu akiwajalia mambo yao vizuri, wakitaka kuona watapanga.
Okay.
Yaani useme ningie bwana mimi nataka mbali. Huko pabaya. Imani ni kitu kigumu sana. Hujui Kajala amekuwa vipi kiimani, Harmonize amekuwa vipi kiimani. Kwa hiyo sitaki kuingilia huko. Na sehemu ya imani huwa nakuwa muoga sana mimi.
Mwijaku, ni mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Ndio. Ndio.
Unajisikiaje unapozungumza uongo mbele ya media?
Mimi siwezi kuzungumza uongo, nazungumza kwa kitu ninachokiona.
Hebu angalia kamera na umefunga.
Nazungumza mimi nimefunga, siwezi kuzungumza uongo. Nazungumza kitu nilichokiona. She, nakupa mfano.
Sio ulichokiona, ulichothibitisha.
Nakupa mfano.
Una uhakika, una ushahidi.
Wewe sawa, wewe hujarudiana na mimi, tunaongea na simu kutwa kucha. Tunaongea nini? Yaani wewe hujarudiana na mimi, tunaongea na simu kutwa kucha. Tunaongea nini? Hilo la kwanza. Sawa? Wewe hujarudiana na mimi, tumegombana, nanunua zawadi unaivaa. Utaelewa nini? We mtoto, Sheikh, mimi mtu mzima, mimi nina imani. Utaelewa nini? Leo wewe umtaki Mwijaku, nimenunua kofia, nimekwambia kofia bwana jamani, kofia inampelekea ndugu yangu Bongo5. Alafu umechukua umeivaa. Watu waamini kuwa mimi na yeye tuna ugomvi. Mimi na yeye tuna malumbano, waamini hivyo?
Hawezi kuamini.
Wataamini nini?
Uko sawa. Range inakuja lini?
Mwijaku, swali la
Range sijui. Kwa range sijui, mimi najua ipo njiani inatoka South Africa inakuja huko. Ni mwendo mrefu.
Mwijaku.
Ngoja nijibu kwanza.
Ngoja ajibu basi hoja.
Sheikh, sasa najibu ndugu yangu. Kwa hiyo mimi sitaki kuwa mnafiki. Range sijui, najua inatoka safarini na kwa mujibu wa kinywa cha muhusika inatoka South Africa inakuja Tanzania. Siwezi kusema nimeiona ipo safari, nitadanganya, nitaongea urongo. Itaingia lini nitaongea urongo. Mimi sio dereva. Sijui anapata msukosuko ngapi. Lakini kikubwa najua zawadi zilizonunuliwa na bwana mkubwa zimemfikia muhusika. Kasoro maua tu ndio ya kumfikia.
Okay. Ila kwenye kupika futari umemsupisha
Nilikataa, nikamwambia katika kitu utachopeleka ikiletwa iftari ukila utapata dhambi. Sio halali yako.
Ila wako sawa.
She, sasa mimi nakupa kofia yangu vaa, simu yangu tumia, tuna ugomvi. Dada yake yule alozaliwa naye Chitoholi huko kaja na mjini. Asema wakae wafume nazi, wakune nazi. Wewe umeona Tanzania kuna urafiki wa mwanamke na mwanaume? Huyu bwana mdogo si unaona kila akifanya mtu rafiki yake anatembea naye. Ndio maana halisi hatuna urafiki wa dada na mama. Yaani mimi nikae nikununulie kofia, nikununulie mdoli, nikununulie nini vote, afu tuwe kaka na dada. Shekhe, akili ya kuambiwa changanya na ya kwako shekhe.
Kwa hiyo Mwijaku,
Tunatafuta njia namna gani jamii itapokea.
umesema mwezi mtukufu huwezi kusema uongo, si ndio? Nilifanya interview na wewe pale Palm Village. Ukasema ukamtaja mwanamke ambaye pia anaenda kuolewa na Diamond. Na baadaye Diamond alikuja kupewa ubalozi na kampuni kubwa ambayo siwezi kuitaja hapa. Huoni kwamba Watanzania wadanganya kwamba Diamond anaenda kuoa?
Sikudanganya.
Umedanganya.
Sasa nisikize basi niongee. Sasa unisikize niongee. Mimi nilipigiwa simu na Mwambino. Nilipigiwa simu na eti Mwambino. Nilipigiwa simu na Raula Rashidi Maguru Kumbwani. Nilipigiwa simu na nani? Raula Rashidi Maguru Kumbwani. Mwijaku, kwa nini umetoa siri ya uchumba wangu? Yaani mimi nakupigia simu nakwambia kwa nini umetoa siri ya uchumba wangu? Mbona una kiherehere? Mpaka familia imeingia kati. Kweli napigwa simu zungumzia sisi tunataja kabisa kwa majina yetu matatu. Tutakushtaki, umeharibu ili jambo na sisi tunalivunja kwa sasa, tunalistopisha. Unataka nimwamini nani? Kama nimepigwa mkwara hivyo. Kama wakupata dhambi wao walionipigia simu, sio mimi. Nimemwambia kwa nini umetangaza uchumba? Kwa sababu imani yetu inasema ficha uchumba tangaza ndoa, na kweli dini ya Kiislamu inasema hivyo, ficha uchumba tangaza ndoa. Wameahirisha. Mwambino bwana mdogo patoka kaja na kitu kingine, nitamkatalia. Nitamkatalia.
Wewe ulijisikiaje mara?
Ulidanganya.
Mimi sikudanganya, nimepigiwa simu, mimi niliongea kitu nilichokijua, lakini nilipigiwa simu na Raula Rashidi Maguru Kumbwani. Kwa nini umetangaza uchumba wetu? Walitaka kunishtaki mpaka niliomba radhi. Nani ambaye hakuona niliomba radhi? Niliomba radhi familia ya Maguru Kumbwani. Niliomba radhi na nimepanga. Nani asijua familia ya Maguru Kumbwani? Nenda Morogoro, familia ya Maguru Kumbwani ni kubwa, ni wafanya biashara kubwa, wana mahoteli makubwa Mzumbe kule, Changalawe, wana mahoteli makubwa. Ukienda Fokolendi kule wana mahoteli makubwa, ukienda Kilakala shule ya wanawake ile, wana majumba makubwa na mahoteli makubwa. Na nimepanga siku ya Idi nitaenda tena Morogoro kwenda kuwataka radhi personal, na ikiwapendeza nitapiga picha na mzee Maguru Kumbwani ili mumuone, maana watu mnaongea mwenyewe mzee Maguru Kumbwani, pigane picha na nitamwomba azungumze kama hakunionya.
Okay. Bwana, okay.
Kwa hiyo siwezi kuongea urongo, mimi napokea simu, nafuata maelekezo ya simu.
Ushauri mmoja kwa Harmonize na Kajala katika penzi lao jipya.
Kwenye tena nena kuonya, usije ukashauri watu kwenye mapenzi. She, usimshauri mtu kwenye mapenzi, maumivu anayajua yeye.
Mwanzoni alikosea Konde.
Maumivu anajua yeye, kosa analijua yeye. Mimi leo ukiniambia fulani kaachana na mtoto, siwezi kujua maumivu anayopitia. Mimi nimeacha wanawake wangapi? Lakini huyu nilokuwa naye, kwa nini namthamini? Kwa nini namheshimu? Kwa nini namtunza? Kwa sababu unajua nilichokipitia. Kwa hiyo maumivu ya mtu usimshauri mtu kwenye mapenzi hata siku moja. Utamshauri atakaa wenyewe. Umemsikia Mwijaku kuna makofi yake. Eti ananishauri eti nikuheshimu. Kwani si hatuheshimiane? Atupishe huko. She mapenzi yaache kama alivyo. Ukiwaona furahia, wakigombana waombee msamaha, warudiane, maliza.